Ya? Na si kila wakati nitakuja Meru. Nikipata kupata nafasi kuja Meru namna hii, ninapata nafasi moja, ninaongea. Si kila siku nitakuja kanisa hiyo, niongee kwa hiyo kanisa. Yenye inafaa tu sisi wote ambao tumepitia njia ya Mungu ni kwamba ukiongea kwa kanisa, uongee maneno yenye inaweza jenga, sio yenye inatabomoa. Hiyo ndio the qualification ya kusimama katika kanisa. Pia nimekuja na Reverend Mairori ambaye kama yeye ni reverend, mimi niko chini yake kwa ureverend, lakini akisimamia mambo ya NACADA mimi niko juu yake. Na so ile maswali ulikuwa unasumbuana governor, unauliza reverend, reverend wachana na yeye, ni mimi, uliza mimi. Sasa next time usiweke reverend kwa kona, uliza mimi mambo ya miraa. Na nasema kwamba tunapambana sana kuhakikisha kwamba, na vile reverend alisema hapa, tusaidiane sana sana kupambana na dawa ya kulevya na mambo ya pombe haramu, na hii yote inaumiza vijana wetu. Let me give you a very stark statistics. Some of the most young people who are actually struggling with managing their social media. Hata wale mnang'ang'ananga na hawa kwa social media, mnasema nataka kupigana na so and so, so and so amenitusi kwa social media. I can say this for the country to know without fear of contradiction. Most of the young people who are writing hateful messages kwa social media, most of them are struggling with mental health, which has been caused by abuse of drugs and abuse of alcohol. Sometimes we mtu mkubwa mzima unang'ang'ana, unatafuta hiyo mtu kwa social media, unasema amenitusi atusi, only to go and find this is a extremely destroyed young person. Hata atoki nyumba, ako tu nyumba na simu yake, akitusi leo nani, akiona nani ana trend, akiona nini. We are struggling with mental health which is occasioned by drugs and alcohol. Na tunasema, tukisema vile Reverend alisema kwa hapa, kama nyinyi viongozi, na nimeona wengi hapa sana wa kanisa zetu, mnapohubiria hawa watu, tusisahau kufikia wale ambao wanaumizwa na madawa ya kulevya na hii maneno ya pombe. And I request you, if you know in your neighborhood mama anapiga chang'aa ile mbaya, mwanabiashara anauza ile pombe haramu, usinyamaze, fichua kwa serikali. That is why unaona government officials are here. Speak to your chief. Na ndarudi hapa tuongee na machiefs wetu wote. The reason why government iko na chief na assistant chief is so that government iko na macho mpaka kwa kila nyumba katika Kenya mzima. Na haiwezekani kwamba pombe haramu itaendelea kuuzwa kwa village yoyote bila chief kujua ama assistant chief. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. So I want to encourage our chiefs na assistant chiefs, kila mmoja kuwa serious, kuwa kama chiefs wa zamani. Usifanye tu kazi ya uchief na assistant chief ufikirie ni kwa sababu ni a normal job ya salary. Hiyo salary ya chief ni nothing. Kazi ya chief ni kubwa kuliko salary yake. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba there is a well-being in our locality. Na wewe governor, nikirudi tena tutakuja kuongea na wewe tuone kwamba wale wamekuwa licensed kuuza pombe na kuuza anything wasitumie hiyo license kuuza mapombe haramu. Tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanaishi vizuri, and we will stand firm and we will fight all the cartels that are selling alcohol, drugs to our children, because we are losing a generation because of drugs and alcohol. And I say this, even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa ma-Gen Z, including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema Gen Z tu wanataka kuongea, waje Gen Z waseme vile wanataka, waje wafanye vile wanataka. Hakuna kitu dunia hii. Freedom Without control is dangerous for our society and for our children. Let us go back to our homes and talk to our children. Let us go. Kama wewe umekuja kanisa hapa, hakuna maana ya Ukristo yako ya Jumapili kama wewe hauna Bible study na watoto yako kwa nyumba yako na muombi kwa nyumba na uongeleshe watoto yako. If you have lost it in your house, there is no need to come here on Sunday and clap and jump if you cannot profess the same faith, if you are not leading the same faith in your house. Najua hamtapenda lakini ukweli. Yeah. My father when I was young, baba yangu alikuwa ananiambia nikikosea, because ni reverend. Sasa najua nikifika kanisa huko, mimi niko kwaya, ninapiga makofi na kudance. Sasa alikuwa very brutal. Akifika Bible study ya nyumbani jioni anasema, "Chumba, ulifanya makosa ile na ile ingine. Na hata tukifika kanisa leo na uende urukeruke huko mbele na useme Bwana asifiwe, si mimi najua tu ulifanya makosa." So I used to be very, so alikuwa anatuambia tuache mambo ya hypocrisy. Yeah? If we want to change our society, especially those of us calling ourselves Christians, the real change is not in Sunday service. Sunday service is for celebrations. The real change is in the Bible study in our houses as we speak to our children to guide them in the right path yenye tunataka iende isonge mbele. Na society yenye imelack guidance, kila mtu ni mkubwa, kila mtu anajiongoza, kila mtu ndio anajua, that society will be disorganized, it will be lost. And we don't want, and I want to say this because my reverend wako hapa. You go to Europe today, go to major cities where missionaries came from. Go to Edinburgh or Glasgow, or you go to London, or all those places where we got great missionaries that came here. You will find, and I went the other day to Edinburgh, you find the biggest churches, inside the church itself is converted into a museum. And when visitors come, because many people come as visitors, there is a bar inside the biggest cathedrals in the city. And I'm saying this as reverends tukiwa hapa, and we are encouraging rebellion, we are encouraging bad behavior among our young people. We are preparing the future generation to have these churches we are building will in future become museums with bars inside, unless we take precaution, we learn from history and make sure that we are guiding the future generation to walk in the path of the Lord. Hiyo nitawaambia tu kwa sababu hata bila makofi, in fact the best message haihitaji makofi, inahitaji kuingia roho, kwa sababu vile Biblia inasema neno la Mungu ni kali kama upanga. Ina